Awali ya yote napenda kumshukuru sana Mungu kwa kunipatia nafasi na mimi kuweza kusimama leo na kuchangia katika bajeti hii kuu ya serikali. Nianze kwa kuipongeza sana serikali kwa jinsi ambavyo imeweza kuwasaidia vijana wetu hasa wa vyuo vikuu kwa kuwapatia mikopo na fedha nyingi sana na kuwawezesha vijana wengi sana wa Kitanzania kupata fursa ya kusoma katika vyuo vyetu vikuu. Mikopo hii ya vyuo vikuu imekuwa msaada mkubwa sana tangu imeanza kupatikana katika nchi hii ya Tanzania. Na wengi tuliosoma katika vyuo vikuu hivi tuko hapa kwa sababu ya hii mikopo. Hivyo basi mimi niendelee tu kuisisitiza serikali yetu sikivu iwapatie wanafunzi wetu mikopo kwa wakati sahihi, na wale waliojipambanua wanahitaji hii mikopo kamili wapate kwa 100% na kwa wakati. Na niendelee pia kuipongeza serikali kwa jinsi ambavyo inaendelea kuboresha miundombinu katika vyuo vyetu vikuu. Majengo yanajengwa, vyuo vikuu vingi vinapata miundombinu mizuri sana. Sasa mimi naomba leo mchango wangu nijikite katika kuboresha mazingira ya kujifunza na kufundisha katika vyuo vyetu vikuu. Mheshimiwa Naibu Spika, udahili wa vyuo vikuu umeongezeka na hii imetokana na uboreshwaji wa elimu katika nchi yetu. Sekondari zimejengwa nyingi na wanafunzi wengi sasa wamehamasika kusoma. Kwa hiyo wanafunzi hawa wanakuwa na ndoto nyingi sana za kufika vyuo vikuu. Hivyo basi ni vizuri sasa serikali ikaangalia jinsi ya kuboresha vyuo vyetu vikuu ili viwe tayari kuwapokea hawa wanafunzi wengi ambao wanakuja katika miaka ya hivi karibuni. Kwa sasa hivi kumekuwa na ongezeko kubwa sana ya wanafunzi, takribani 150,000 wanajiunga na vyuo vikuu. Udahili huu ni vizuri ukaenda sambamba na miundombinu. Tunajua kwamba ardhi inabaki pale pale, lakini wananchi wanaongezeka. Hali kadhalika katika vyuo vikuu ndio hivyo hivyo, vyuo vikuu viko pale pale, lakini wanafunzi wanaongezeka. Sasa hali halisi iliyopo sasa hivi ni kwamba miundombinu ya vyuo vikuu vingi hasa vya umma haviendani sambamba na ongezeko la wanafunzi. Hapa tunamaanisha miundombinu kama mabweni. Ni hivi vyuo vyetu vikuu sasa hivi vinapokea 30% tu ya wanafunzi wanaolala katika mabweni ya vyuo vikuu. Wanafunzi wengine wanalala nje. Hii ni changamoto. Wanatafuta vyumba nje ya vyuo vikuu, vinakuwa ni mbali, wanafunzi wanakumbana na changamoto. Nikichukulia mfano wa chuo kikuu cha MUHAS, wanafunzi wengi wanakaa mbali, wanakumbana na changamoto za usafiri, wanakumbana na changamoto za kuishi nje ya chuo, na hivyo wanakuwa na changamoto la kuwa vizuri katika masomo yao na hutumia muda mwingi katika kufikiria mambo mengine nje ya masomo yao. Hivyo basi mimi naishauri serikali katika bajeti hii jaribu kuongeza vyumba vya mabweni katika vyuo vyetu vikuu ili wanafunzi waishi katika sehemu ambazo zinaeleweka, wapate mahitaji yao katika sehemu inayoeleweka na waweze kujifunza masomo yao na kuyazingatia vizuri.